Inapendeza sana kama nikiwa nakuleta na kukuunganisha moja kwa moja katika episodi ya pili ya burudani kali sana ya moto hii wanaita Handmade Love. Na inazidi kusonga mbele kwa sababu na dume la visiwani jamaa lenye voku zake mwili mdogo sonda bufa alafu haikatai. Lakini pia itapendeza kama utanipea like, uta comment na kushare video ili tuweze kupata watu wengi, na hakikisha kama huja subscribe basi una subscribe ili tuendelee kuwa sawa, na unabofya alama ya kengele ili upate notification na picha zangu zingine za moto ambazo zitakuwa nazitupia hapa katika YouTube channel yetu, au sio? Haya basi tusipoteze muda. Wacha nikulete katika nafasi nyingine. Nafasi ya pili inaanzia wakati ambapo bosi sasa kama amekuja huko. Amekuja kuangalia mazingira yanasemaje, na aliamua kuna mteja.
저희
Anasema huyu ndio bosi wangu bwana. Basi zile nguo za udada ambazo amekuja nazo, mama sema asante.
네?
Anauza miaka mingapi?
손님 생년월일이요.
Anataka tarehe yako ya kuzaliwa. Nimezaliwa Mei tarehe 3 mwaka 1992. Kwa sababu gani kwanza unauliza miaka yangu wewe? Mama kazaliwa 92 huyu, mwaka 1992 ndo amezaliwa. Sasa nguo zake zikawa zimewekwa hapa. Hizi ndo nguo ambazo ziko na kumbukumbu. Kumbuka huyu jamaa ana uwezo wa ajabu sana, si binadamu wa kawaida. Baada ya kuzigusa hizi nguo, anaona maisha yote mama ambayo ameyapitia, anaona jinsi ambavyo alikuwa katika mahusiano yule jamaa, na jamaa ameweza kumuumiza vibaya muno muno. Leo anaenda kuwa mwanamke mwingine kabisa. Sisi wanaume tuna balaa sana, lakini sometimes wanawake nao da. Wana mambo mengi. Yaani jamaa kufanya hivyo tu kwa kukurupuka, sababu zilimfanya awe mwanamke mwingine, lakini sasa mwanamke anaona kama anaonewa. Anyway, siwezi kutetea upande wangu, siwezi kutetea upande wa mwanamke. Waache nibaki katika pande moja tu hapa ya kutafsiri, au sio? Mama alishagombana sana huyu mwanaume, walishaachana kwenye wiki mbili baadaye jamaa anampatia kadi anaoa mke na akamwambia aende kwenye harusi yake, anataka ahudhurie. Basi jamaa ameona wote kupitia zile nguo za ubinti hapa. He, mama anaanza kuogopa, so jamaa vipi? Kibaka ama? Akaanza kugusagusa nguo yake. We kaka we. We una shida gani? Una akili timamu eh? Ngoja ngoja, usilete tofauti bwana. Bosi wangu anajaribu kutengeneza nguo ambayo itakufiti hivyo hivyo.
저 만들어 드리는
Asa namaanisha anajaribu kuangalia nguo yako.
딴 게
Asema ni ujinga huu.
됐어요.
Hebu kwanza sasa kusoma mambo yote, naomba nipatie nguo zangu niondoke.
어?
Ataka kuondoka, jamaa kamtokezea mbele tena. Yaani kayayuka alikokuwa kamtokezea kwa mbele. Asa unaenda kwenye harusi wewe ya mpenzi wako wa zamani. Anauliza umefahamu vipi?
만 그리고 싶
Mpenzi ambaye ulimpenda na unataka ukamuue sasa. Najua kila kitu unachotaka kufanya.
그 사람을
Asa mimi nitakufanyia favor moja. Namaanisha mimi nitamuua kwa ajili yako.
뭐요?
Unasemaje?
저희 가게는
Unajua fundi siku zote anatengeneza nguo ambayo itakutimizia yale unayotamani na unayofikiria.
아니요?
Hisia zangu na matamanio yangu.
당신의
Naomba tu niambie story yako na baada hapo sasa mimi nitakupatia kitu cha kufanya hapa, ufanye kitu gani?
무엇을
Nitakuelekeza cha kufanya. Basi tupatie hadithi miaka 7 iliyopata kupita. Jamaa alimuita Saranga.
하면 엄청 예쁠 것
Unajua hii picha inakufanya unaonekana mzuri sana nywele zako hizi.
어.
Nini bwana?
그럼 쟤랑 사귀도 짜증.
Asa basi hiyo picha bwana mimi inanitia wasiwasi na nikera.
같다 그 말이지.
Sasa kwani inamaanisha wewe sio mzuri ukiwa hivyo na nywele zako hizo?
아주 사소한 거.
Asema kuanzia mwanzo nikaanza kuona kidogo na kuwa tofauti huyu mwanaume.
나
Tukaanza kugombana sasa. Miaka 5 iliyopata kupita baada ya miaka 7.
국문학과가 무슨 교환학생인가?
Inakuwaje sasa wewe unataka uka-apply kusoma literature ama wanasema
나는? 나는 그냥 너 기다림.
fasihi ya Kikorea? Kwa nataka nibaki peke yangu mimi hapa.
난
Namaanisha wakati ambao kunamalizia mafunzo yako ya kijeshi.
나랑
Asa mafunzo ya kijeshi tofauti na wewe unavyoenda kusoma huko. Mambo ya lugha na mafunzo ya kijeshi tofauti.
하고
Unapata wivu kuona marafiki zako na post Instagram huko Marekani wanasoma huko. Na unataka kwenda Marekani. Saranga.
또
Sio kwamba ukienda kusoma mbele ndio unafanikiwa. Hata hapa hapo kibaki unafanikiwa.
교환
Anasema so language program, naenda kusoma mambo ya student exchange program.
너 우리만
Sawa, basi kwa sababu gani tusiachane mimi na wewe kama unataka kwenda kusoma mbali?
또 그렇
Unasemaje sasa hivyo jamani mpenzi?
점점
Anasema muda ulipita, mambo yakaenda kinyume na ninavyotaka mimi, nikaanza kumshindwa.
왜
Basi miaka miliyopata kupita, jamaa ndo akamfuata hapa. Asema sikiliza, nataka nikuoe nipate mtoto.
아니고
Mama anasema mimi muda wangu kupata mtoto bado kwa sababu sijapata kazi bado, unaelewa? Hey, I say wewe ni mtu mbinafsi sana. Yaani kupata mtoto mimi na wewe mpaka upate kazi.
하는 거잖아.
Wewe kazi, yaani unachokiwaza yani kuhusu mambo yako tu binafsi na kazi yako, si ndio?
결혼 먹어서까지
Wazi kuhusu mimi. Asa mimi mpaka sasa hivi natimiza miaka 32.
Nataka nioe.
하는 거 맞?
Nataka nikuoe wewe hapo kwa sababu nakupenda. Inaonekana unipendi sasa hivi mimi. Jamaa akaamua kuondoka. Siku aligombana sana mwanamke baada ya kumwambia kwamba anataka kumuoa, lakini mama anasema muda wake bado, kwanza ataka apate kazi ndo aolewe na ndo apate kutengeneza familia.
없이 저만 있고
Anasema hata hivyo mwisho wa ugomvi kaonekana mimi ndo mbinafsi, yani sijaridhika bado na uhusiano ambao tuko nao.
만나셨죠?
Sasa kwa sababu gani uliendelea kudate naye eh? Kwa sababu gani uliendelea kuwa naye katika mahusiano?
해도 상관없.
Ah, basi sawa, sitaweza kufanya dili kubwa sana.
사랑했으니까.
Anasema kwa sababu nilimpenda sana huyu mwanaume, nilimpenda vibaya. Eh, unasemaje?
누구보다
Anasema nilimpenda kuliko mtu yoyote ule hapa duniani.
거고요.
Na ndio maana sana naumia sana nikiona kwamba naoa mtu mwingine ananiacha mimi, kwa sababu nilimpenda sana.
수 있는 옷을 만들어주세요.
Unajua wewe unatengeneza nguo nzuri ambazo watu wanazipenda. Basi tengeneze nguo ambayo itanifanya nikienda kule hata nikimtia kofi katika sura yake, watu kwanza wanishangae ninavyoingia.
그렇다면
Anasema sawa, haina tabu, nitakutengenezea nguo hiyo ambayo hata wageni wakikuona wote watakuwa wanakuwekea macho wewe na itakusaidia katika kulipiza kisasi chako. Haya, anasema atamtengenezea nguo ambayo itamfaa. Sasa wakati kuzunguka zunguka anakuta bunduki. Anasema ile bunduki ni ya ukweli ama sio ya ukweli?
그럴
Ah, ile sio ya ukweli bwana.
리.
Ile ni mapambo tu. Ah, inapendeza.
진짜
Inaonekana kama ya ukweli vile jinsi ilivyo. Ah, unajua bosi wangu na mtu kusanya kusanya vitu kama hiyo, hayo ndio hobi yake, ni kusanya kusanya matakataka.
게
감사합니다.
Asante.
경험이었어요.
Asante, umeweza kunipatia novo fulani.
그럼
Tutaonana baada ya siku 3 basi. Anasema sasa tutaonana. Basi baadaye mama akawa ametengeneza nguo yake na akawa amepata, ameijaribu. Nguo imemfiti kwa kweli. Amekuwa a woman in black. Women wakiwa wengi bwana, au sio? That is grammar. English.
신기해요.
Haisa nimependa nzuri.
입었을 뿐인데.
Ah, leo ndo navaa nguo nzuri kiwepesi wepesi kama hivi. Anasema hiyo nguo ni yenye nguvu na ipo kama vile vazi la kijeshi.
그리고
Mmiliki anayevaa hiyo nguo lazima awe mrembo na anakuwa na ujasiri kweli kweli. Anajiamini pia.
전쟁.
Sasa ni wakati wa kusonga mbele katika vita ukiwa umevaa vazi lako la vita. Umeelewa?
저 잘해볼게요.
Sawa basi nitafanya hivyo ulivyonielekeza. Unaambia haya, nenda mama ukapambane huko eh. Nenda ukafanikishe mpango wako bwana. Mambo sio mengi. Ah, hehe. Haya.
주인님
Anasema umeona macho yake yamejaa hasira sana boss.
보셨습니까?
Anaweza kaua mtu kweli, unajua huyu amezungumzia kuua mtu.
우리 할 일은 끝.
Anasema sisi tushamaliza kazi yetu.
이
Lakini sasa unajua moyo wake umevunjika, anaweza akavunja vunja na vitu vingine.
될지 모르겠습니다.
Naanza kuona mashaka na mambo yake. Tungemtuliza kwanza.
질 거야.
Anasema wewe nenda huko, wewe tulia, akienda huko utafahamu kwamba huyu harusi huyu.
네?
Huyu harusi ndio yule bi harusi alikuja hapa tukamhudumia nguo ambayo sasa ndio hivyo bi harusi yenyewe mjamzito, atajua huyo ex boyfriend wake huyo mwanamke anayemuoa kwa sababu ni mjamzito, ndio maana ameamua kumuoa.
치료해. 좋아요.
Mungu wangu, siku hizi tunafanya kazi vibaya kwa kweli, sijategemea. Sijamaa tuma macho kuangalia, anakuta bunduki haipo. Boss, inakuwaje tena kwenye ukuta pale pako wazi? Wapi bwana mdogo, unaanza kuleta ujinga, hebu safisha chumba hiki hapa bwana. Ah, namaanisha ukutani pale bosi.
알았지?
Funga kelele zako wewe, unaleta ujinga gani? Bunduki, bunduki imepotea. Bosi, bunduki imepotea. Bosi sasa unasemaje? Bunduki imepotea tena. Bunduki imepotea na imepotea wakati mama ameondoka, na hatimaye mama huyu huku sasa anaenda kufanya yake mzee baba. Ah, hatari. Bonge la kitu kali sana. Wanaita Handmade Love. Episode ya pili inaishia hapa. Tukutane tena siku kama ya leo katika episode ya 3 na ya 4. Kila siku zitakuwa zina sio kila siku, kila Ijumaa na Jumapili zitakuwa zinapanda episodi mbili mbili, au sio? Kila Ijumaa na Jumapili zitakuwa zinapanda episodi mbili mbili hapa hapa. Kwa usitoke, endelea kubaki na channel safi sana JEBBY DJ, na hakikisha una subscribe kama ndo mara ya kwanza una subscribe. Nisio na la ziada lingi la kuzungumza, tukutane katika episodi ya 3 na ya 4 ambayo itakuwa tena ni Jumapili tena. Leo ni Ijumaa.